Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ni siku nyingine tena tuendelee kupeana stori mbalimbali ambazo zinazungumziwa huko kwenye mitandao ya kijamii, na hapa bwana tunavyozungumza ni kwamba bado tuko na mwendelezo wa pale ambapo jana tuliweza kuishia. Tuliishia katika party ambayo ilifanyika baharini ya kwake Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake ambaye ni Zuchu. Kwa hiyo hapo ndipo tulipokomea. Kwa hiyo tunaendelea pale tulipokomea, au sio? Kwa maana yake kuna video zingine hapa ambazo zimeweza kupostiwa bwana za wawili hawa wakienjoy huko baharini, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Yes, ambapo hapa naona kidogo maoni ya watu ni mengi. Yakaja akasema he, makubwa tena haya. Kwa hiyo jamani, kumbe ndo hivyo wamesameheana hivi, ujue mimi siamini amini kabisa, ila Zuchu pole sana mwaya, maana unatumika sana. Yakaja akasema kwamba simumuacha atumike jamani. Anasema kwamba mnaumia nini au niye ndo mnataka kutumika? Maana kinachotumika ni chake, mahasidi nyie. Anasema hebu grow up bwana. Anasema kwamba timu Zuchu tujuane hapa. Yakaja akasema ni wivu tu kama Mange Kimambi, kwa sababu kwamba as long as anadili na Zuchu na sio yeye, basi wamuache, kwa sababu kwamba hajitambui huyu dada, kwa sababu kwamba mimi napenda vile wanatuchanganya. Yakaja akasema lakini kiukweli nafsi ya Zuchu kama imegoma hivi. Anasema kwamba ila kila kwamba ila anajikaza yupo kazini. Kwa sababu kwamba tatizo lenu maisha ya mitandaoni mnadhani ndio maisha ya nyumbani. Hizo drama za mitandaoni ni kutaka kuzungumziwa tu, na mnaomsikiliza Mange Kimambi yeye pia anatumia drama hizo hizo kumpatia pesa. Yakaja akasema wivu tu, kwani aliazima cha kwako akitumie. Kwa sababu kwamba huyu Diamond anatafuta kutrend through woman. Anasema kwamba Zuchu ajitambue, atambulia patupo. Kwa sababu kwamba Zuchu amchongo au huyu unayempa pole, okay, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba haya kaachiwa yeye, kwamba haya kaachiwa yeye na Zari, basi Tanasha na Hamisa hawataki nonsense hizi. Okay. Yakaja akasema Zari kashasema ni kiki tu, na wewe bado umekaza fuvu lako. Yakaja akasema pia kwamba hawakuachana bwana, hawa ilikuwa tu makiki. Mwingine pia akaja akasema kinachonishangaza mtu na kitu chako ndani used, leta tukiuze. Okay. Yakaja akasema pia kwamba ndio uamini chezea Wazanzibari wewe. Anasema yakaja akasema Diamond Platnumz anajishusha sana ise. Kwa sababu kwamba ilikuwa ni promo tu ile ya Zanzibar, yani bado mna maisha ya kizamani sana, hata mipango ya mitandaoni hamuijui. Yakaja akasema pia kwamba we naye kwani anatumika bure, si anapewa hela? Angelikuwa kwamba ungekuwa wewe ungeacha maokoto yapite. Anasema hebu mwacheni shogangu bwana. Yakaja akasema anatumika vipi kwani? Kwa sababu kwamba kwani aliambiwa wana ugomvi? Kwa sababu kwamba nakukumbusha tu hata haya bwana, hapa kidogo ameandika mambo ya wazazi, kwa hiyo mimi sitakagi kusoma mambo ya wazazi. Kwa sababu kwamba asante, umenena mema. Yakaja akasema kwamba kazi yake ndo ana pepo, sijui maana yake nini. Yakaja akasema mkataba unamtesa sana Zuchu, anatumika kama mbwa. Yakaja akasema tena anatumika vibaya, Mondi ni nyoka ise. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anakukumbusha tu kuwa Zuchu hatumiki bure, bali anaingiza pesa kupitia huko kutumika kwake. Okay.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
The city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.